We,
Tumeisha.
nimekutana na kitu hicho cha ajabu kinatisha hatari.
Watatuua. Tuondoke. Tukimbie.
Si unataka kuniua? Nimekuja ili uniue. Niue!
Niachie! Niachie!
Ah, watu vipi? Wamepandishwa au wamepanda wenyewe? Ah, mseme kitanda hajakiona. Lakini niliwaambia wizi mbaya. Namwambia lakini na ule mzee yule. Kwa kuna sababu tu amefanya. Bwana nikauchie niondoke. Niachane nao.
Mwakatobe shuka.
Hao wanatuletea mauza. We, niachie. Mimi na ng'ombe zangu. Hapo kwenye kidole gumba hapo ndo kwenye roho hapo. Kwa makini usinivute kidole gumba.
Haraka haraka.
Ngoja. Ngoja. Ngoja.
Shuka bwana, teremka haraka haraka.
Ngoja. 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 Leta masiara.
Mungu wangu we. Nani katuleta huku?
Ngoja, ngoja. Ngoja. Tumefikaje hapa?
Twende nyumbani, twende bwana.
Siwezi kwenda. Tumefikaje? Mbona mauzauza?
Wangu jamani. Shuka Mwakatobe.
Tumekuja kwa Bluetooth au tumekuja kwa infrared? Wewe umewasha wifi ya kichawi. Hapa tumekujaje? Wanatuchezea mchezo. Ngoja. Wao si wanajifanya wao wataalamu wanatuchezea mchezo. Mimi nacheza mchezo hadi wa vikoba.
Kijana, sisi ndio wakubwa, namaanisha kwamba sisi ndio wakulu katika huu mji. Kwa nini unapenda kusumbua sumbua vijana?
Ule nanu nyanto wewe.
Eh? Nyanta.
Sasa kama kweli wewe ni mwenyewe, mbona sasa haujanijibu? Mbona hujanijibu nilichokuuliza?
Sasa nimeshajua kumbe, yani mnakuja kuchezeaga watu wasiocheze wangu. Lintaka ulole.
Nisamee brother. Nisamee.
Nani aliyekuagiza kuje huku?
Nisamee. Mi nimetumwa tu. Mi nimetumwa na aliyoniagiza Pamela. Pamela ndo kaniagiza.
Yaani huyo Pamela mimi naweza kusema hakupendi kwa sababu yani haya mazingira hivi hata huu moto hauoni. Hapa watu hawakanyagagi.
Nisamee brother, nisamee.
Kwanza sitaki hata kuendelea kukuona maeneo haya.
Nisamee brother, nisamee. Nisamee.
Yaani sitaki hata kuendelea kukuona hapa. Yaani wewe.
Kaka zangu, kwanza samahani sana. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuomba samahani. Tunajua tumewakosea sana. Nikaona ni bora nije na mume wangu tuombe samahani kwa sababu tumetambua kuwa tuna makosa na tumekoma, hatutarudia tena. Mume wangu, omba samahani.
Watanisamehe eti baba. Alafu huyu ndio yule yule kipande cha baba, kipisi cha mtu alonipakatia.
Hebu ongea yaliyowaleta basi, maana naona kama mnaleta sasa mengine.
Mimi jamani, kwa niaba ya familia yangu na mimi mwenyewe, mimi hapa ndo niliiba viti hapo, mimi hapa hapo, mimi hapa ndo yakatokea yale mauzauza, nilichukua viti nikaweka nyumbani. Mimi hapa nisameheni tu mablaza, mimi hapa zidisha mimi hapa.
Hebu nisikilize sasa nikwambie. Yaani wewe kabla yale yote hujayafanya, yaani mimi nilikuwa nimesha kuona kwenye mamitambo yangu. Yaani mimi nilikuwa nimesha kuona na nikajua mawazo yako yote. Au unaniambiaje mdogo wangu?
Kikubwa ni kwamba unajua haya maisha. Sio tunaelewana eh? Hivi vitu sio vizuri. Sio tunaelewana? Sisi wengine tunaweza kweli tukasamehe, lakini kuna wengine tabia zao, roho zao mbaya. Hii sio tabia nzuri, sio michezo mizuri. Ukiangalia wewe ni mkubwa mzima, una familia yako. Sasa viti kweli?
Sisi ni watu wema, sio watu wabaya. Yaani hata huu mtaa wanajua sisi ni watu wazuri. Sema nyinyi ndio mnaojichanganya. Sisi tumesha kusamehe. Yaani sisi binafsi tumesha kusamehe. Lakini sasa usije ukarudie, yaani ni kwa sharti hili. Yaani usirudie kwa sababu yaani utakapokuja kurudia ina maana kwamba yanakukuta zaidi ya yale ya kwanza.
Blaza, wewe hauna huruma, wewe mweusi na lako nyeusi blaza.
Sasa umekuja kuomba msamaha au kuja kukejeli watu?
Wametusamea hapa mablaza hapa jamani, si tumekoma si hapa sisi.
Kaka zangu, naomba niongee kwa niaba ya mume wangu. Kidogo mume wangu ana utindio wa ubongo kidogo, hayuko sawa. Naomba nimuombee msamaha. Hata maneno anayoongea hapa kidogo akili zake haziko vizuri, ndio maana unaona hata amefanya matukio haya ni kwa sababu hayuko sawa. Aliugua sana wakati mtoto.
Kweli kweli, miaka mimi bwana, mimi niliugua wakati nilipozaliwa tu nikaumwa mkanda wa jeshi. Basi wanajeshi waliponiona na mkanda wa jeshi wakanichukua wakanipeleka jeshini. Kwa hiyo jeshini kule nikawa mwanajeshi, nikawa kwenye kitengo cha kutegua tegua mabomu yale. Kidogo alikuwa anapita piu piu piu, blaza, kidogo masikio na nini na akili ubongo vyote nimeacha kwenye chaji.
Basi mimi nimeshasema kwamba si tumewasamehe. Kama mna uwezo wa kusema labda lingine la mwisho au mnaondoka, sisi huwa hatupendagi kuona watu wengi wengi kwenye himaya yetu. Sisi tumeshamaliza, mnaweza mkaenda au mkafanya lolote. Tutamtibu.
Awe sio kwa tiba zenu.
Kwa hiyo ndio hivyo. Nashukuru kama mmemsamehe. Nashukuru sana mme wangu.
Eh?
Mungu wangu, nitafanya nini mimi?
Ndio. Ah, nipo kwenye mtaa huu hapa, nimefika hapa, kuna nyumba moja ni kama ya chocolate hivi. Eh. Naam. Kuna kauchochoro fulani hivi. Ndio. Nakusubiri hapa.
Oya. Mbona unasimama njiani hapo umevaa msuli kama tuko Zanzibar?
Lakini shida nini ndugu yangu? Eh?
Shida nataka simu hiyo.
Sasa umenikuta mimi nazungumza na simu, naongea na simu alafu
Oya, unipe simu hiyo. Wewe, utanipa simu unipi? Oya, oya.
nakupa baba. Nakupa simu yangu baba. Nakupa simu yangu baba.
Sijakuibia hii.
Baba.
Umenielewa? Umenipa mwenyewe?
Nakupa mwenyewe.
Mwenyewe. Afu sitaki makelele. Kimya kimya. Umesikia?
Ndio baba. Yaani kijana anachukua kabisa simu yangu. Yaani simu yangu anaichukua kama yake. Eh? Kumbe Dar es Salaam bado kuna mambo ya kishenzi hivi. Yaani simu yangu anaichukua kama yake. Alafu ananiambia kimya kimya. Ah. Basi acha tuone. Kijana anautaka huyo. Basi acha tuone.
Wewe mzee vipi wewe? Mimi nimekuibia mtaa nyuma hapo wewe. Eh? Unataka nini? Unaona unakuja kuleta uchawi nini wewe? Oya, tusifuatiliane. Tusifuatiliane mzee, umesikia?
Nisikilize kijana. Lengo langu la mimi kukutana na wewe kwa mara nyingine tena ni kutaka kujua tu kwamba hiyo simu yangu kuniibia umedhamiria ama utanipa niondoke nayo.
Unasemaje mtoto wa mjini tangulia kurudisha simu? Sirudishi simu. Yaani simu tosha kwa kwangu na unaambia chochote katika maisha yangu. Oya, kwanza naomba chekecha. Chekecha! Oya, nitakuumiza unajua mzee. Oya, tunaelewana tuelewani?
Basi sawa. Inaonekana wewe umedhamiria. Tutaonana.
Ndoka! Nakuibia nini? Afu unaletea uchawi tu hata njia yenyewe na unapita ina na mazengezenge. Tutanie. Achana na mimi kabisa maisha yangu haya.
ZOZIME.